Naam, mwanamichezo, uhali gani popote pale ulipo, karibu tujuzane habari mbalimbali za kimichezo. Mimi ni The Real Betha Sports Lady, niko na Abduli Mkenge ndani ya Zilizojiri. Karibu Abduli Mkenge, ngumi jiwe.
Niambie Betha. Heavyweight kabisa MC.
Ehe, somo inaendaje?
Swaumu iko fresh, tumetoka kule sasa hivi tuna shuka chini. Leo ni ya 17 kama hesabu zangu ziko sawa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na nadhani kama unavyoniona unaambiwa mkifunga mnapata afya.
Mkenge, jana Simba waliweza kucheza pale na Ihefu na dakika 90 zimekwisha kutamatika, Simba wakaondoka na ushindi wa bao 5-1. Ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ilikuwa ni mechi ambayo binafsi nimeshangazwa na matokeo kwa sababu the way Ihefu walivyo na kwa maana wachezaji wao na performance ya timu pia katika michezo iliyopita kabla mchezo wa jana ilikuwa niko hapo juu. Lakini jana wameni surprise kwa kweli kwa sababu sijategemea kama watatuonyesha kile ambacho wametuonyesha. Sijui mwalimu Simkoko na msaidizi wake Zuberi Katwila walifeli wapi, kwa sababu hawa ni makocha ambao wanaifahamu vizuri Simba. Labda kama angekuwa na kocha mwingine kutoka nje ningesema labda wamekuja katika mechi ambayo labda hawafahamu wapinzani. Simkoko mzawa, kocha mkuu, msaidizi wake Katwila pia mzawa, wanaifahamu Simba nje ndani. Lakini katika mastajabu ya wengi timu yao ilikuwa iko kwanza, walipanga timu ya kwenda kupishana na Simba katikati ya uwanja. Unacheza na Simba, unataka kupishana na Simba katikati ya uwanja, katika uwanja ambao pia unamrahisishia Simba kama uwanja wa Chamazi, mpira unatembea. Yalikuwa ni madhara makubwa. Mimi nitegemea labda wangekuja na mpango wa kukaa nyuma na kuwasubiri Simba kuwapiga counter attack. Lakini walikuja kupishana na Simba dakika ya pili, nadhani niliona goli, dakika 15 goli, dakika 28 goli. Kwa hiyo unakuta kila dakika 10 za kwanza Simba alipata goli, alipata goli dakika ya pili, wakapata goli dakika 15, wakapata goli dakika 28 mpaka dakika 30, 3-0. Kwa hiyo mpango wa mechi, mpango wao ni kama uliharibikia pale kwenye game plan ya kuja kuwashambulia Simba na kuja kupishana nao, wakati wao walipaswa kuingia kama timu ambayo ni underdog. Yeah.
Lakini kipindi cha kwanza Ihefu ni kama vile walikuwa wanacheza kimzaha mzaha. Baadaye kipindi cha pili ni kama walistuka hivi na kuanza kushambulia vizuri. Pengine walijaa kwenye mfumo au ilikuwaje?
Unadhani kwa nini unaona hivyo mzaha mzaha na kipindi cha pili ndio wamebadilika? Kipindi cha kwanza walikuja kupishana na Simba, lakini kipindi cha pili mimi naamini walivyoenda hata mapumziko watakuwa wameambiana, jamani, tunapaswa kwenda kucheza kwa kuheshimu Simba. Ndivyo ambavyo umeona kile ambacho wamekuja kutuonyesha. Lakini kingine binafsi mimi Kado amenisikitisha, sijui niseme amenishangaza. Golikipa kiwango chake labda kama goli la kwanza, yani anadaka mpira, mpira unamponyoko unaingia, unajua ile ni school boy mistake kwa kipa wa daraja lake, hapaswi kufunga magoli ya namna ile. Labda goli la pili ama na mengine unaweza ukalaumu labda safu nzima ya ulinzi ama ukalaumu the way timu ilivyocheza katika mchezo ule, unajua. Lakini goli la kwanza sijui yani, lakini Kado alikuwa ni kawaida kabisa, na Kado sio golikipa viwango hivyo, kwa sababu Kado amewahi kucheza Yanga, amewahi kucheza timu ya taifa. Hauwezi kupata call up national team ama huwezi kusajiliwa timu kama Yanga ukiwa na kiwango cha mzaha, unajua. Kwa mimi nadhani Kado kama golikipa anapaswa kurudi katika TV na kwenda kutazama makosa aliyofanya. Mimi na mimi nitamuimarisha kwa sababu ndio maana kuna uwanja wa mazoezi. Unaweza ukafanya makosa leo, lakini kuna sehemu ya kwenda kujirekebisha ambapo kesho na kesho kutwa labda uweze kuwa hapo. Lakini ukija kwa timu yenyewe, mimi nadhani Betha wameangushwa kikubwa na game plan waliokuja nayo. Kwa sababu tazama mechi zote ambazo EF waliofunga Yanga pia wakawafunga Azam, walikuja na game plan ya wao kuwa second team. Unajua mechi zote zilizofanyika katika uwanja wao pale Mbalali walishambulia, lakini pia walikaba. Lakini tazama jana wanavyocheza kina Never Tigere, kina Onditi, kina Peter Mwalyanzi, wakina Loti, Rafael Daudi, wana enjoy football kwa sababu tazama, ukitaka kuliamini hilo, kuna goli wamefunga nani wale? EF alifunga ni Lemi Kisu. Hiyo ni center back.
Unajua ni center back, yani tazama kwa alikotoka mpaka aenda kupiga header ambao refa nani lineman akasema ni offside. Kwa hiyo Ihefu mimi kwa jana nilivyoona naona kabisa wameangushwa na game plan yao ambayo anapaswa kubeba hizo lawama ni mwalimu mkuu Simkoko na msaidizi wake Katwila.
Tayari wameshapoteza sasa hivi Ihefu wanasubiri ligi ambayo Jumatatu wanaenda kucheza tena mchezo wa marudiano na Simba. Azam waliweza kufungwa na Ihefu, alikadhalika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans raundi ya kwanza waliweza kufungwa na Ihefu. Ihefu ataweza kukubali kirahisi Simba kuondoka na ushindi nyumbani?
Mimi siamini, nadhani mechi iliyochezwa jana pale imeshaisha. Mechi tutakwenda kuiona Mbarali Betha. Hiyo ni mechi nyingine kabisa ambayo naamini makocha Simkoko na Katwila watapata muda mwingi wa kuitazama mechi yao ya marudio hii ambayo jana wamefungwa mabao 5-1. Tulikosea wapi? Nini tufanye? Na sehemu pekee ambayo wataanzia ni pale ambapo walimalizia mechi. Kwa sababu mechi, umeona mechi inavyokwenda ukingoni ndivyo ambavyo Ihefu kanarudi mchezoni taratibu taratibu. Ina maana wataanzia pale kwenda mbele. Kwa hiyo wataanzia pale, wataanzia vipi? Ina maana watakuja na game plan ya kuwa second team. Unajua second team kwa maana ya wao watawapa mpira Simba, alafu wao watakaa nyuma kusubiri kupiga counter attack. Lakini asikwambie mtu Betha, ukitaka kupishana timu kama Simba, yani wao wanakuja na nyinyi mnakuja, timu yako ina uwezo kwelikweli. Kama timu yako haina huo uwezo, kufungwa magoli 5, 6, 7 ni vitu vya kawaida.
Simba wana kibarua kizito kweli kweli, tarehe 20 21 watakwenda kuminyana na Wydad Morocco. Kwa uchezaji ule ambao Simba ameonyesha kile kiwango ambacho jana amecheza dhidi ya Ihefu. Wydad unadhani wachukue tahadhari gani?
Itakuwa ni mechi nyingine kabisa kwa sababu mechi ya mashindano ni tofauti labda na mechi ya ligi. Mechi ya ligi ni mechi ambazo mnatafuta point 3. Mkishinda mnapata point 3, mkipata sare point 1, mkifungwa mpati kitu. Lakini tofauti ya mechi ya Wydad na mechi ya Ihefu ni moja. Mechi ya Wydad mnataka kushinda lakini kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa sababu mwisho wa siku mtakuja haitazami umenifunga kwako au nimekufunga kwangu. Inatazama nimekufunga magoli mangapi ama umenifunga magoli mangapi. Ndicho kinachokwenda kutoka katika haya mashindano. Kwa hiyo mechi ya Wydad ni mechi nyingine kabisa ambayo kwanza ni mechi siku mbili, unajua. Tofauti na mechi ya Ihefu. Hii mechi ya Ihefu ni moja tu ambayo inapangwa neutral ground, inaenda mnacheza, lakini mechi ya Wydad nyumbani kwenu nyinyi hapa. Kwa hiyo Wydad watakuja hapa Taifa, hapa Benjamin Mkapa, lakini pia Simba wataenda tena Morocco. Na Morocco atakapoenda ndio sehemu ambapo mara mwisho walienda wakafungwa mabao 3-1 dhidi ya Raja. Kwa hiyo mimi naamini kama ambavyo Ihefu wataitazama mechi yao na Simba ili wajue wanakabiliana vipi na Simba hiyo Jumatatu, ndivyo ambavyo Simba atakavyoitazama sana mechi ya Raja ili kujua wanakabiliana vipi na Wydad. Na watazama mechi zote mbili, watazama mechi ya hapa ambayo ilifungwa 3-0 Simba, na pia watatazama mechi ya kule ambayo ilifungwa 3-1.
Kiwango cha Jean Baleke ukikiangalia sasa hivi ni kama watu wanakifananisha na Musonda. Tukimwangalia Jean Baleke kwa namna ambavyo mechi katika kila mechi anacheza anaonyesha kitu cha tofauti. Kwa hizi mechi mbili tatu ambazo umemwona Jean Baleke pamoja na kiwango chake, hii pengine haiwapi pressure kubwa timu pinzani ambazo wanaenda kukutana hapa Jumapili bila shaka?
Pressure lazima iwepo, pressure lazima iwepo kwa sababu makocha miongoni mwa vitu ambavyo huwa wanapata shida wakienda kucheza na mpinzani ambaye ana mtu ambaye deadly, yaani zinapatikana nafasi mbili anaweka zote ama anaweka moja na kosa moja. Yaani game plan mwalimu kuiandaa kwanza inakuwa ni ngumu, unajua. Lakini kocha labda anaenda kucheza na timu ambayo labda wafungaji wana, unajua ile nyonde nyonde, wanafunga leo wafungi kesho, tia maji tia maji.
Tia maji, tia maji.
Mwalimu inakuwa rahisi kuandaa mpango wa mechi kwa sababu mtu kama Baleke hawezi kusimama hivi peke yake, labda akawa akabwa na labda mlinzi mmoja, unajua.
Yaani lazima wawepo walinzi wawili ama mtengeneze mfumo ambao utamfanya yeye labda asipate hizo service. Unajua? Na hiyo ni kazi ngumu kwa sababu naambiwa kila unavyoimarisha safu yako ya ulinzi ndivyo unavyoharibu mpango mwingine katika maeneo mengine. Ina maana kama unakaba sana huwezi kushambulia sana. Unajua kama unashambulia sana huwezi kukaba sana. Kwa hiyo kuna vitu lazima vipishane. Kama mtakaba sana hamwezi kushambulia sana, labda mtakuwa mnashambulia nyinyi kwa counter attack. Mnakaa kwenu, mtaweka watu wenu wawili bwana, mkipata mpira tamu mnachomoka mnaenda kushambulia. Lakini eti hamwezi huduma mnayotoa katika ukaba na ndio huduma hiyo mkaitoa katika kushambulia, hicho kitu hakipo.
Tukimaliza kwa Simba Sports Club leo, Dar es Salaam Young Africans anaweza kuminyana pale Mbungi inapigwa Azam Complex Chamazi dhidi ya Geita Gold. Huu utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu ambao nakumbuka Geita walivyofunga mechi yao ya ligi ilikuwa ni pale pale Chamazi.
Chamazi.
Ofisa habari wao Hemed Kivuyo akasema tunaomba dua kuwataka Yanga.
Wamekuja.
Sijui, lakini ndani ya moyo wake Kivuyo anaweza akasema labda alikuwa anasema kwa kujifurahisha, lakini reality ni fixture ngumu. Yanga ndio mabingwa watetezi, walichukua ile kombe msimu uliopita, nakumbuka ilikuwa ni Arusha, finali meza na Coastal, nilikuwa pale Shamli Abedi. Ni fixture ngumu kwa Geita, lakini pia ni fixture ngumu kwa Yanga kwa sababu wana mechi leo, wana mechi weekend ijayo, lakini pia wana mechi weekend ijayo, mechi ambazo ni ngumu, ambazo intensity yake lazima iwe kubwa. Tazama jana Simba wamecheza, Manula ametoka kwenye machela, ndio golikipa namba 1. Mwingine Inonga ametoka na chechemea, unajua. Lakini hapo hapo wana mechi ya mwisho wanacheza ugenini, mechi ya klabu bingwa, Kapombe alitoka. Kuona kwenda kwenye safu ya ulinzi mpaka sasa hivi majibu ni magumu kwa Manula, majibu ni magumu kwa Inonga, majibu ni magumu kwa Shomari. Kwa hizi ni mechi ambazo zinazalisha pia majeraha. Yaani kama ungeweza kuwauliza walimu labda hizi mechi inafanya labda tunaweza mwalimu labda tusogezeni mbele labda ratiba na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu mkienda katika mechi kubwa mnataka labda watu wenu wote wawe fiti kwa 100% ili waweze kuwapa ile performance. Lakini mkishaanza Manula, mmekaa kidogo Inonga, mnakaa tena Shabalala sijui nani, hofu inakuwa ni kubwa na hofu inaongezeka kwa sababu mbele ndo kuna ugumu zaidi kuliko huko mlikotoka. Kwa hiyo unakuta kama kwa Yanga ni ugumu wa mechi kwao uliko hivyo. Labda ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwazalishia majeraha ya wachezaji kwa sababu wao wana safari. Safari tofauti. Simba wao wanaanzia hapa nyumbani, Yanga wao wanaenda kuanzia ugenini.
Wanaanzia nyumbani ugenini.
Kwa hiyo unakuta watu mnafikiria majeraha tena na ugumu wa mechi za kukutana nazo sio kitu kizuri. Lakini Geita wamekuja kwenye kipindi ambacho ni sijui nisemaje, lakini Yanga sasa hivi ni wa moto. Yaani kama ukileta mzaha kile kilichotokea, kwa sababu mechi ya mwisho ya ligi walicheza pale ni wao walioanza kupata goli, ilikuwa ni Elias Maguri.
Walicheza Azam. Elias, yes, Elias.
Elias Maguri alipata goli, ikaenda mpaka kipindi cha kwanza wanaongoza wao Geita. Lakini tulivyoenda mapumziko, tulivyorudi story ikawa nyingine, mpaka dakika 50 Yanga anaongoza wao 2-1. Na mechi kaisha kama ni 4-1.
Tatu, ilikuwa ni 3-1.
3-1 mechi maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ugumu wa kiasi gani ambao Geita wanaenda kukutana nao leo.
Lakini mchezo wa leo tutegemee kumkosa Mayele, Kisinda, hata kocha Nabi pia amekwama. Unadhani hii haitowapa advantage Geita?
Yanga wametengeneza timu. Ukishakuwa umetengeneza timu, yani atakosekana Mayele, akaenda gobwa mdogo Clement Mzize. Atakosekana Mzize, atapatikana Kennedy Musonda. Mimi ngoja nikuulize kitu Betha. Musonda mechi ngapi Yanga hujamuona?
Mechi nyingi.
Faisali,
Faisal mechi nyingi sana kulingana na changamoto zake.
Aziz Ki.
Hivyo hivyo.
Maki Aziz Ki yumo kama hayumo.
Ndio, ni kweli.
Ambao unaweza kusema watasema labda hayumo. Lakini tazama performance ya timu. Kwa hiyo Yanga wametengeneza timu. Yanga hawakuwa na Nabi Kongo. Kocha alikuwa Kaze. Nini kimetokea? Wameshinda. Kwa hiyo ukishakuwa umetengeneza timu, hata yule anayekuja replacement naye anapitia mule mule ambapo labda Anapitia mule mule ambapo labda fulani alikosekana. Lakini kwa timu ambayo labda imetengeneza mchezaji ndio napata shida. Da, bana leo Mayele hayupo. Leo Djigui Diarra hayupo, ambaye hakuwepo kweli kwenye mechi ya Diarra, hakuwepo kwenye mechi ya TP Mazembe nyumbani, hakuwepo ile. Wanashinda goli moja, hakuwepo Diarra, hakuwepo Khalid Aucho, unajua? Hakuwepo na nani, hakuwepo na kocha Nabi. Lakini bado wameperform na wamepata matokeo. Kwa hiyo mkishakuwa mmetengeneza timu, haitazami nani hayupo katika timu na nani hayupo. Yeyote alikuwepo akipewa nafasi, jambo linakwenda.
Kocha Mizile, unadhani awe Mizilo, unadhani kitu gani ambacho anatakiwa leo katika mchezo wa leo inacho sana makini?
Mizilo.
Ukiangalia mchezo uliopita kiwango cha Musonda kilikuwa sio kina ubora huo, lakini sasa hivi Musonda amekuwa ni Musonda, amekuwa wa moto.
Kennedy ya
Sasa tuambie kocha Mizilo.
Fredrick Minziro.
Anatakiwa makini kwenye sehemu ipi?
Kwanza ni kuambia walinzi wake wapunguze errors. Kwa sababu Betha, mkienda kucheza mechi kama hii, mechi ya mashindano, kila mchezaji akishakuwa ana commitment na concentration ya 100%, hapo kinachotokea labda ni individual brilliant ya timu pinzani kuweza kuwafungua nyinyi na kwenda kupata matokeo. Unajua? Lakini mkisha kuwa na errors, wao wanatumia hizo errors zenu, maana sijui beki kamerudishiwa back pass kwenye kutuliza katuliza vibaya, mtu kaupitia anaenda kufunga. Labda beki kapewa pasi ya juu, anataka amrudishie golikipa nyuma, golikipa hakuna communication, golikipa anakuja anapishana nao. Hizo ndo errors ambazo tunazungumzia. Leo kwanza yeye anapaswa kuingia kama second team, awaheshimu Yanga, awaheshimu sio kwa maana tu kuwaogopa ama ni vipi, yani awaheshimu kwa maana kimchezo. Ajue kabisa mimi timu yangu na katika mchezo sisi ni underdog. Pili, watumie counter attack kwa sababu kama wakienda kutaka kupishana na Yanga, tukiona jana kwa IHEFU, huenda tukiona leo kwa Geita.
Yaani Geita atachezea 5.
Huenda kwa sababu Yanga ana quality, yani Simba na Yanga zina quality. Huwezi kwenda unacheza nao, yani Geita labda kama mnacheza na wenzenu sijui Ruvu Shooting. Geita Ruvu Shooting mzani uko sawa, mnaweza kusema bwana sisi tunawaweza. Kwa hiyo Geita inaweza uko kwao kambini kwao sasa hivi sisi tunaweza, Yanga inaweza kwa GMC tunaweza.
Sasa wachukue tahadhari gani?
Ndio hiyo tahadhari, wawe na umakini. Dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika 90. Wapunguze ama wasiwe kabisa na errors. Yaani zile kosea kosea, kwa sababu usikudanganye mtu. Timu kama Yanga, one mistake one goal. Kwa hiyo mkikosea 10 zitaingia 10 pale. Mkikosea 10 zitaingia 10. Yeah.
Mwanamichezo huyu ni Abduli Mkeenge Ngumi Jiwe ameweza kueleza hapo soka linakwendaje. Nikukumbushe mtazamaji wa Manara TV, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Manara TV. Salia hapa nasi kwa ajili ya kujua kile ambacho kinakwenda kujili hapa Manara TV saa 2 usiku Dar es Salaam Young Africans ataweza kumenyana pale na Geita Gold. Mimi ni The Real Betha Sports Lady, nilikuwa na mwenzangu Abduli Mkeenge.